Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Tambua ndugu yangu Muislamu, kutanguliza maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyotwambia, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kupitia ulimi wake pia na mikono yake. Ili sasa uwe sawa katika maisha, uwe vizuri, basi watu wasalimike kwanza na hivi vitu viwili, ulimi wako na mikono yako. Kwa nini nizungumze hivi? Kwamba sisi sote tuna malengo katika hii dunia. Kila mmoja ukimuuliza, basi atakwambia ana lengo lake. Kuna mwingine yupo anapambana kufanya biashara fulani ili amiliki biashara fulani. Kuna mwingine anasomea kitu fulani ili akaajiriwe katika kampuni fulani. Alhamdulillah, ni malengo mazuri, lakini hakuna kitu kizuri au kutengeneza future ambayo iliyokuwa nzuri ya mbele kulikoni future ya akhira. Sasa tutaipata vipi future hii kutimia? Lazima tuwe na kitu kinachoitwa kuendana sawa na watu. Sote tunatakiwa tuendane sawa na watu ili tuipate pepo, basi tuendane sawa na watu. Na mafunzo haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufunza sisi kwa matendo na pia kikauli. Ndivyo ambavyo Mtume alivyokuwa anaishi. Sababu kubwa ya sisi, miongoni mwa sababu hizo tutakazokuwa tumenyimwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoendana sawa na watu. Tukiingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku moja alikaa akawauliza masahaba na kuwaambia, atadiruna manil muflisu, je, nyinyi mwamjua nani aliyofirisika? Masahaba walimtazama Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia wakamjibu kwa kumwambia aliyofirisika kwetu sisi ni yule ambaye tunaotambua hana pesa wala hana mali. Mtume akawaambia hapana, isipokuwa aliyofilisika ni yule ambaye yuta yauma alqiyama bisalati wasiyami wa zakati, atakuja siku ya Kiyama na swala zake zote zimetimia, lakini vile vile atakuja siku ya Kiyama na saumu na funga zake za sunna za faradhi, lakini vile vile atakuja siku ya Kiyama akiambatana na mema mengi, lakini yale mema sasa yanakuja kukaguliwa. Tunasema nini? Kuendana sawa na watu. Dothari inayopatikana, kad shatama hadha, amemtukana huyu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kutukana. Lakini vile vile amemdhulumu huyu, mkono huo, lakini vile vile amemsingizia huyu. Haya sasa, mambo haya ndio utakuwa nini? Utakuwa muflisu. Kwa nini umefilisika? Umeshindwa kuendana sawa na watu.